Ni takriban dola milioni 2 kwa dola milioni 1 na sehemu hivi, kama milioni 3 na sehemu hivi, ambayo itafanya kile ambacho kimeshafika 81% kikamilike haraka na kije kuja kufanya kazi hapa. Wasiliana mapema, ikiwezekana ndani ya mwezi mmoja wao wamekamilisha matengenezo. Nina uhakika wenzetu wa Wizara ya Fedha, kwa sababu jambo hili wanalijua, wataharakisha malipo hayo. Punde fedha zitakapokuwa zimetoka, waharakishe wanaotengeneza waweze kutengeneza kwa haraka ili kiweze kukamilika, kivuko hicho kiweze kurudi haraka kuja kusaidia wananchi wetu. Simamieni kitengenezwe haraka kile ambacho kiko 81%. Lakini pia uunganishe na ile takriban milioni 800 ili hiki kingine pia ambacho kinaendelea kutengenezwa ambacho kiko asilimia takriban nimesema karibu 30, na chenyewe kisikwame. Mtiririko wa malipo ya matengenezo uendelee ili na chenyewe kikamilike kwa wakati, kije kusaidia kupunguza ama kumaliza tatizo hili la vivuko hapa. Kwa wakati huu ambapo tunapata hiyo shida, endelee kushirikisha, kwa sababu nilielezewa kwamba pana shida ya hiki hivi ambavyo vinapatikana, pana shida ya nauli iko juu kuliko vile ambavyo walikuwa wanatumia wananchi. Mkae na wenzetu katika muda huu ambapo vile vivuko havijaja, mliangalie hilo kwa jicho ambalo litatoa unafuu kwa watu wetu waweze kutumia vivuko bila kupata shida. Kwa hiyo kaeni mpate hilo pendekezo ili muone namna nzuri ambayo italisaidia taifa, itasaidia wananchi wetu wa Kigamboni bila kuathiri mpango kazi wa wenzetu wa kutoka sekta binafsi. Mheshimiwa Waziri, ni dhahiri kama ambavyo umesema, na mimi nikupongeze sana kwamba ulivyoapishwa tu ziara zako za mwanzoni ulikuja kujionea hali ya ufanyaji kazi wa kivuko hapo. Nikupongeze sana, umefanya vizuri, na nipongeze hatua ambazo umeshazichukua, ni hatua nzuri. Pamekwepo na matumizi mabaya ya madaraka na matumizi mabaya ya fedha, na pengine ndio maana tunapata shida hii ya vivuko kuharibika haribika kwa kudaiwa milioni 800. 800 kivuko kimekwama, tunadaiwa milioni 800. Lakini kwenye taarifa ya upotevu wa fedha watumishi wa TEMESA wamekwapua bilioni 2.5. Maana yake fedha hii kama ingekuwa imetumika vizuri, kivuko hiki kingekuwa kinafanya kazi. Bilioni 2, bilioni 2.59. Deni ili kivuko kifanye kazi milioni 800. Tumekosa milioni 800, alafu tuliowapa dhamana wamekwapua bilioni 2.5. Haya ndiyo mambo yanayosababisha huduma iwe mbovu, kwamba wananchi wetu tunawatoza nauli kubwa, alafu hawa wamegawana bilioni 2.5. Na Mheshimiwa Waziri, uchukue hatua kubwa zaidi. Tafuta mtu, hata hivi vivuko vinavyoharibika, tafuta mtu wa kuchunguza. Zipo taarifa zingine kwamba hivi vivuko pia vinatengenezewa mazingira ya kuharibika ili watu wapige dili kule kwenye matengenezo. Ukichukua interval, ukichukua muda vinavyoharibika haribika na hayo matengenezo, nani huwa anahakikisha hayo matengenezo kwamba yametengenezwa kwa kiwango? Na kwa watu wenye tabia huruka ya kuiba namna hii, wanaweza wakachomoa hata vyuma wakavitanguliza kule kwa fundi.
Ili wapate fedha ile ya matengenezo. Tusipoangalia tutatengeneza vivuko kwa bei kubwa kuliko bei ya kutengeneza kivuko kipya kama hivi ambavyo wenzetu wanatengeneza. Haya ni mambo yasiyokubalika na ni mambo yanayoudhi. Na kwa kuwa mlishatengeneza timu ya wataalamu, tena wataalamu kutoka kwenye taasisi zinazoheshimika, mjumbe kutoka ofisi ya Rais, mjumbe kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, mjumbe kutoka Wizara ya Fedha, mjumbe kutoka Wizara ya Ujenzi, mjumbe kutoka ofisi ya Mwanasheria Mkuu, mjumbe kutoka ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, mjumbe kutoka Usalama wa Serikali, mjumbe kutoka TAKUKURU, taasisi yetu ya kupambana na rushwa, mjumbe kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma, kitengo cha kutakatisha fedha na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Hawa ndio waliokagua wakakuta hawa wamekwapua bilioni 2.5. Sasa kwa hatua hii mnataka tuchunguze kipi kingine hapa? Hapa tuchunguze kipi kingine hapa? TAKUKURU alikuwepo, wa utakatishaji fedha alikuwepo, wa utumishi wa umma alikuwepo, wa ofisi ya Rais alikuwepo, wa usalama na udhibiti alikuwepo, wa CAG alikuwepo. Hapa tuchunguze kipi? Hii ya uchunguzi juu ya uchunguzi ndio inayowapa kiburi wezi, wanaendelea kuiba. Hawa wafukuzwe kazi na wakamatwe wapelekwe mahakamani. Hawa Mheshimiwa Waziri wanakoangukia, mwelekeze katibu mkuu awafukuze kazi mara moja na vyombo vinavyohusika viwapeleke kwenye mkono wa sheria. Uchunguzi uliofanyika kupitia timu uliounda, Mheshimiwa Waziri, na nikupongeze sana, una wajumbe wote wanaotakiwa kuchunguza, wote. Timu ya kuchunguza imechunguza, wafike kwenye mkono wa sheria. Na mimi niwaambieni, nimesema na naendelea kurudia kusema, haya mambo ya watu kutokuheshimu fedha ya umma, kutokuwa na huruma na Watanzania, kama hao wanaopewa hiyo dhamana hawajirekebishi, sisi lazima tuwarekebishe, na njia ya kuwarekebisha hawa Watanzania hao wanaolipa nauli hapa, wapo ambao anakuwa na mtoto mdogo anashindwa kumnunulia hata kitumbua ili alipe nauli hapa. Wapo anaenda kuuza samaki pale, anakaa siku nzima, anashindwa kumnunulia mtoto hata andazi. Mtoto mdogo anashindwa kumnunulia mtoto wake mdogo hata andazi, anabakiza nauli alipe hapa. And then hawa ambao wanalipwa mishahara kila mwezi wanakaa wanagawana bilioni 2.5. Kivuko kipya ni shilingi ngapi?
Kama hichi cha kwetu cha watu 250 unaweza ukakipata kwa dola amini bilioni dola amini takriban kama ni dola 250,000 hivi unakipata kimoja.
Dola 250,000.
Naam,
Unamaanisha dola 250,000?
inategemea na size Mheshimiwa Waziri, lakini kama vidogo hivi vya 250 haifiki hapo.
Kwa sababu vivuko vyote hivi vinane vimekosti kama bilioni 4 na kidogo hivi.
Ni kama bilioni 4.
Yes.
Hawa wamegawana vivuko. Hawa wamegawana vivuko viwili. Na hapo ujichunguze hujakamilika, labda ingefika bilioni 4 hiyo hiyo. Wamegawana vivuko wao wenyewe peke yao. Wameiba nauli na vivuko. Haya ndiyo mambo ambayo rais yanamuudhi, na haya ndiyo mambo ambayo ameelekeza lazima tuyakomeshe ndani ya serikali. Na njia ya kuwakomesha watumishi wote wanaobainika na inathibitika kwamba wamefanya vitu vya aina hiyo, wala wasihamishwe wala wasisimamishwe kazi, wafukuzwe na wafikishwe mahakamani. Tanzania hatuna uhaba wa vijana wa kuweza kufanya kazi kwa uadilifu, na taasisi zinazohusika wanajua taratibu za kufanya, taratibu hizi tunaweza za kufanya hiyo kazi. Wale wanaosababisha hasara kwa serikali, lazima hiyo hasara na yenyewe fedha hiyo irudi serikalini. Jambo la mwisho,